Warahmatullahi taala wabarakatuhu. Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Basi moja kwa moja leo ninataka kukufundisha maajabu pia ya mti huu unaoona hapa. Hebu angalia vizuri kwanza. Mti huu unaitwa mzambalawi. Mti wa mzambalawi, mti wa mzambalawi kama anavyochuma tawi hili. Mzambalawi huu una matumizi mengi sana, na endelea kunifuatilia kwa ajili ya masomo na vipindi mbalimbali. Mzambalawi huu unaweza ukaja katika mti huu kama una jambo lolote, kama unauona huu mzambalawi mkubwa. Haya, ukija unakuja na udi mbili, moja unaweka huku, ya pili unaweka huku. Huu mti cha kwanza unakaliwa na majini wawili. Kwanza unakaliwa na viumbe vingapi? Viwili. Sasa huu kama una shida yoyote, swala lolote, kitu chochote, unakuja unawasha hapa. Ukishawasha unasemea manuizi yako, unataka kitu gani, unataka nini na nini, mambo yako yafunguke, wakusaidie viumbe wanavyokuwepo hapo. Ukishamaliza weka udi, weka udi, mti wowote wa mzambalawi, alafu ondoka nenda. Alafu utaangalia ndani ya wiki utaona maajabu gani utakutana nayo kupitia mti huu wa mzambalawi. Alafu swala la pili, mti huu matawi yake haya yanatibu mtu mwenye matatizo ya kimajini au mizimu mibaya kuitoa katika mwili. Unachukua huu mzambalawi, unachukua na mti mzambalawi, kalatusi, tumbaku, sawa sawa, alafu unachukua na kibiriti upele, alafu unachukua na ubani mashtaka, alafu unamfukiza na majani haya hapa. Haya hapa. Huu ni mgomba. Mgomba kama unavyoona, lakini mgomba una matumizi mengi, wewe nifuatilie kwa makini kufundisha siri moja ya mgomba. Hii mgomba unaweza ukaandika maandishi kama unataka kuvuta pesa au mambo yako ya kipesa nyumbani kwako, unaandika, unakunja, unaweka. Takuja nikuonyeshe maneno katika kipindi cha pili, maneno gani utaandika kwenye mgomba, alafu unatunza katika kona za nyumba yako. Alafu kitu cha pili, ili tawi la mgomba hili wachawi wanatumia kuloga au wanatumia kuchukua msukule mtu. Unachukuliwa msukule, njia ipo namna gani? Haya majani nikufundishe, majani yaliyoinama hivi pia yanatumika kufukuza majini, yanafukuza majini haya. Na haya kama uamini, unahisi mtu anataka kukuloga, kama ni wale watemi. Ukikutana nchi za wa Nigeria utaona wanajifunga majitu haya. Na hizi kamba hizi ndizo wanazojifunga hizi. Na hii kamba ukijifunga, nenda kokote, hakuna cha uchawi, unaweka manuizi, hakuna kukuloga, unaenda safari, hakuna mtu kukuloga. Hii safari yako unakokwenda, jifunge kiunoni. Kama unahisi utalogwa sehemu, jifunge kiunoni. Kama unahisi unatoka, jifunge nuia, hakuna kitu kitakachokupata kibaya. Hili tu nimekupa siri. Alafu kitu kingine ninakufundisha, huyo mtoto wa ndizi unamuona, huyo anatibu jicho, huyo anatibu jicho. Alafu kitu kingine pia anatibu matatizo mengi, anaongeza nguvu, anatumika pia kwenye limbwata hilo ambalo limejinamia chini. Alafu kitu kingine, kama mwanamke unakuwa siku zako uzielewe, au ukiingia period tumbo linauma, chukua mizizi yake ya hii hapa, alafu utakuwa unaweka kwenye jagi kwa ndani ya masaa 12, alafu unakunywa, utakuwa sawa sawa sawa. Alafu kitu kingine sasa, nakuja hili wanaita castor flower au wanaita mbalika au wanaita mnyonyo. Huu mwekundu huu ndio mzuri, achana na ule mwingine. Huu mwekundu unahisi una vifungo, basi unachukua matawi madogo haya, usichukue haya. Tafuta ambayo yako 1 2 3 4 5 6 7, yanakuwaga 7. Chukua haya, twanga vizuri, halafu Ogeshea mtoto au jiogeshee wewe kama kuna vitu vinakusumbua, haulali vizuri, vitu vinatembea kwenye mwili wako, unajisikia vitu vinakusumbua mwilini, wadudu wanatembea, vitu vinatembea. Hii ni kiboko ya kutatua tatizo hilo. Endelea kunifuatilia, nitakufundisha mbegu zake zinavyozuia kupata mimba. Kama unataka usipate mimba, basi dawa ndiyo hiyo. Tulia nikufundishe.